Chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Naomba nikukaribishe tena kwenye show ambayo inanikutanisha na wananchi, pia napiga nao story mbili tatu. Ni show ambayo inakupa fursa wewe ya kuhojiwa na kufunguka pia. Tunajifunza, kituo cha burudani, kituo cha kuelimisha, kwa sababu unacheka, unajifunza na vitu vingine vinazidi kuwa sawa, kwa sababu tunaamini ujinga sio, yani kutokujua sio ujinga. Ujinga ni kutokubali kujifunza. Your boy Inspector Chimela, niko mtaani tayari kwa ajili ya kuhakikisha tunajifunza vitu ambavyo labda hatuvijui, na kwa vile si unajua hii ni Bongo, vitu viko rahisi, watu wana mambo mengi kichwani. Behind the camera leo niko na Big Ben Talam. Siamini.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Ukiwakuta watu wametulia, lazima kuna vitu wanakuwa wanawaza. Kuna msemo unasema ukimuona kobe ameinama ujue anafanya nini. Kobe akiwa ameinama.
Anatunga sheria.
Kwa hiyo hapo ulikuwa unatunga sheria.
Mimi nilikuwa natunga sheria.
Kipengele gani labda cha maisha yako ulikuwa unakifikiria sana hapa?
Na maisha magumu sana. Na ukizingatia na maisha ya kwangu mimi kama mimi nipo mimi na mtoto wangu. Kwa hiyo ukikuta mazingira na kazi ambayo ninaifanya kwangu mimi ni kazi ngumu sana.
Kwa hiyo hapo unawaza ni jinsi gani mtoto atasoma, ataenda shule.
Nawaza mtoto wangu atasoma vipi, na mpaka kwa sasa hivi nilipofikia kwa kweli maisha yangu ni bado kabisa ni.
Huyu mjomba wangu.
Wewe unajivunia nini sana kutoka kwa mjomba wako ukiachana na kibaragashia ambacho anacho hapa?
Mimi najivunia kwanza upendo tu kwa mjomba wangu. Upendo afu mambo mengine atafuata.
Anakupenda sana.
Ya.
Amewahi kutokea mjomba wako akakubusu au kukukumbatia?
Sana, sio mara moja. Hadi yani inazidi hata mara tano. Kunibusu na kunikumbatia.
Unambusugu mjomba wako?
Kama hivi yani.
Sasa hilo busu tano.
Sasa sikiliza nikwambia kitu kimoja. Ikikibakishia kimekukosea nini bwana?
Hicho kibaragashia yani ni kama urisi kwamba mjomba unaweza ukawa muda wote unaweza ukamwachia mrithi, si ndio?
Nikupe wewe basi.
Nitashukuru. Nitashukuru mjomba. Haina noma. Mjomba, haina noma. Umewahi kukumbatiwa?
Kukumbatiwa na kumbatiwa, lakini sio na mwanamume mwenzangu.
Kwa nini?
Siwezi kukumbatiwa na mwanamume mwenzangu, nakumbatiwa na demu. Ndio naye nikumbatia na mimi namkumbatia, lakini
Hizo ndo sheria zako.
ndo sheria zangu. Sasa mwanamume atanikumbatiaje?
Umewahi kupigwa busu siku za hivi karibuni?
Hapana, mimi sipigwi busu. Na nani? Napigwa busu na mademu, lakini mwanamume mwenzangu hawezi kunipiga busu.
Akitokea mwanaume anataka kupiga busu,
Haiwezekani, haiwezekani akanipiga busu mimi.
hata la hapa basi utagoma.
Hapana, hapana, hapana.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Utakuwa unakumbuka 1 mpaka 15 kwa Kiingereza ile 1 2 3.
Kwa hilo bado.
Twende tu count man, tusaidiane. 1 1 moja.
1 2 3 5.
Safi. Jamaa ameniambia we ni mtaalamu na umesoma kidogo. Unaweza ukawa ukamsaidia kuhesabu mpaka 15 kwa Kiingereza 1 2 3 4.
Yeah.
Tuendelee.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12,
Unafika, unafika, unafika.
12. Hii 13 imenitoka kidogo mwanangu.
Haipo.
13. 10, yeah. 10 3 40, 10 40,
Subiri kwanza, subiri. Tuanze kwenye 10. Okay.
kwenye 10, 11, 12, 13.
11. Jamaa ameniambia pale kidogo ni muelewa sana wa mtaa huu. Wanakutegemea. Unaweza ukawasaidia kuhesabu mpaka 15 kwa Kiingereza ile 1 1 2.
Hiyo siwezi. Hiyo
Twende jaribu, usijali.
naishia 10 tu.
Twende, twende.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Mpaka tumalizie zile tano.
Na tano si ndo sijaelewa hapo. Kwenye 5
11, 11, haya tunaanza 10 11.
11. Huko mbele ndo sijui.
12.
12.
Yaani hapo mimi nimeisha kwenye 10 tu.
Basi 10,000.
Basi.
Unaenda kupika sasa.
Eh, sijaoa.
Hauna mke kwa hiyo. Kwa hiyo mwenyewe unaingia jikoni.
Naingia jikoni mwenyewe bosi.
Kwa wanaume ambao hawajui kupika una nini cha kuwashauri? Yaani ni mwanaume alafu hajui kupika kama yule pale.
Ni mwanaume afajui kupika.
Kama huyo.
Si kupika ni basic skills ambayo kila mtu inabidi awe nayo, sio mwanamke sio mwanaume.
Wanataka uelekeze kuhesabu mpaka 15 kwa Kiingereza hapa. Hicho tu afu wewe uende.
Niwaelekeze wale pale.
Yaani wanakusikiliza.
Hao wapo wanaoniangalia kuhesabu kwa Kiingereza kuanzia moja.
1 2 3.
Kwa Kiingereza 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15.
Umetisha sana. Unaenda kupika nini sasa?
Naenda kupika hapa ni dagaa na nguo na ugali.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Ndugu zetu pale tulikuwa tunaongea nao wanataka uwasaidie kuhesabu 1 mpaka 15
1 mpaka 15.
kwa Kiingereza. 1 2 3.
Sijasoma, labda yule
Unaweza. Tunaanza kwa pamoja. Tunaanza 1
siwezi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tosha.
1
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
bado 5 sasa.
Siwezi bwana.
Kutoka 1 mpaka 15 kwa Kiingereza, mpaka 15 utakuwa unaweza? Yaani 1 2 3 4 5 utakuwa unaweza?
8, 4.
Twende, unaweza? 1
Kwa hiyo nataka kunirudisha shule, si ndio maana yake? Eh? Kwa hiyo nataka kunirudisha shule.
challenge.
Ah, no.
Hauwezi.
Ah, usini challenge sasa.
Basi mjomba wetu kuache leo.
Naomba challenge zako yani, nipe msingi wa challenge kwanza.
Hesabu 1 mpaka 15.
Na hesabu kweli, lakini nataka sababu. No.
Sasa Kiingereza unajua kimekuwa kigumu kwangu. Kwa hiyo inakuwa sitoweza kuzungumza kwa Kiingereza.
Ila unaweza kuzungumza
Maneno machache tu, na kama hivyo unavyoniambia ni hesabu, naweza nikahesabu, lakini mwisho wangu mimi ndio hapo tu.
5.
Yeah. 5.
Hesabu kwa niaba ya mjomba.
1 2 3 4 5 6 7 8 9
Seven. Let's go, man. Uncle. Let's go.
9 10 11 12 13 14 15.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Somo gani ambalo shuleni wewe ulikuwa huwezi kufeli hata kama hujasoma? Yani hilo lazima uue hilo. Ufaulu. Somo gani?
Mimi mahesabu kwangu kwa Kiswahili kwa kweli nilikuwa sifeli. Nilikuwa naendeleza vizuri tu hesabu.
Kwa Kiswahili.
Lakini bahati mbaya sijamaliza shule. Yaani nimeishia darasa la 5 nikaondoka kwenda kutafuta mazingira mengine.
Kuku wawili hawa hapa. Tunajua kuku ana macho mawili. Amepita mwewe. Wakamwangalia. Macho mangapi atakuwa amemwangalia yule mwewe?
Kwa maana ni macho yatakuwa kama yatakuwa macho manne.
Ni macho mawili ya kuku wawili watakuwa wanamwangalia mwewe, kwa sababu kuku huwa anaangalia kwa kutumia jicho moja. Kwa hiyo ni macho mawili.
Asante sana. Nani anakuita?
Mohamed Mwandege.
Unafaa kuwa mbunge wa jimbo hili.
Na pia.
Haki ya Mungu. Kuku wawili wanamwangalia mwewe juu. Ni macho mangapi ya kuku yatakuwa yanamwangalia yule mwewe?
Kwa macho manne ya kuku mwewe juu.
Yanamwangalia mwewe. Unaweza ukamwangalia mwewe juu kama kuku anavyomwangalia.
Naweza nikamwangalia kwa macho yangu mawili.
Kwa hiyo kuku naye anaangalia hivi.
Kuku naye sana angalia hivi.
Kwani kuku anaangaliaje juu?
Kuku si anaangalia kama vile limetokea jambo, anamwangalia kunguru yes.
Muangalia juu kama kuku.
Yani kuangalia juu si ndio kama hivyo unamwangalia kunguru nini au mwewe.
Kwa hiyo kuku naye anaangalia hivi.
Ndio. Kuku lazima angalie hivyo.
Sio anaangalia hivi kuku.
Ndio kama hivyo sasa.
Jicho lake kwani kuku liko wapi?
Jicho lake yeye yapo si, kama hivi kama mimi tu.
Kama wewe. Eti kuku wawili wanamwangalia mwewe. Ni macho mangapi ya kuku yatakuwa anamwangalia yule mwewe?
Mawili.
Kwa nini?
Kwa sababu kuku akiangalia jicho moja linakuwa upande huu, moja liko chini, moja liko juu. Na ule wa pili
Jicho moja naangalia juu, kwa jumla ni mawili, mawili naangalia chini.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Mimi na sign out kwa style hapo kwa sababu nilikuwa mtaani nimechonga na wanangu, vitu vimeenda sawa. Till next time niko mtaani, unaweza kuniita Spectre Chimela, ukinifollow Instagram hata Ziril ambaye unakuwa tisha kinoma noma, kama unamfollow Big Ben naye vitu viweze kwenda sawa, si ndio? Chief Editor ukimfollow Chief Legend pale unakuwa unatisha kinoma noma. Till next Sunday. This was your boy Inspector Chimela. Ciao.
Chap chap. Chap chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap. Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.